Ya mwaka mpya, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni furaha yangu sana kuanza na wewe leo Januari 1 mwaka 2020 kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema na unaanza mwaka vizuri na nakutakia uwe na mwaka mzuri kabisa. Karibu sana tuangalie habari ambazo zimetokea kwenye magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News, tukipitia vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo habari kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele inasema mengi yatarajiwa mwaka 2020 ikiwa ni pamoja na uchumi kukua zaidi. Hayo yamesemwa na Dr. Mpango, waziri wa fedha na mipango. Kwa utapata habari hii kwa undani kabisa kama utapata nakala ya gazeti hili la leo. Lakini pia nyingine ni fanyeni kazi au mtumbuliwe, JPM awaambia mawaziri na makatibu wakuu. Pia ni nyingine hiyo kubwa ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo pamoja na burudani, ukurasa wa nyuma, Simba yajiweka pazuri msimamo wa ligi kuu, watuma salamu kwa Yanga. Ni kubwa hiyo, imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma, nikiwa ni habari kubwa ya michezo kwa siku hii ya leo. Lakini nyingine ni matukio mbalimbali ya michezo yaliyopamba mwaka 2019, pia utayasoma kwenye gazeti hili. Na kocha ambao alaumu uwanja kufungwa kwao ni nyingine pia ambayo iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hizi ni baadhi ya habari ambazo nimekusomea hapa. Kuna habari picha ya Rais Magufuli. Lakini ukurasa wa michezo na burudani ni kama hivi unavyoonekana. Hizi ni baadhi tu ya habari ambazo tutazisoma, nyingine ziko kwenye kurasa zake za ndani. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari, habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wake wa mbele ni kishindo cha serikali ya Magufuli 2020. Ni habari ambayo iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inasema Mpango aanika hali ya uchumi, iko kwenye ukurasa wa 8, na Kigwangalla katibu mkuu wake kitanzini siku 5. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia ofisa ubalozi kortini kwa utakatishaji bilioni 1 inapatikana kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia kwenye ukurasa huu huu wa mbele kuna habari picha inayomuonyesha Rais Magufuli, lakini na imeandika kwa ufupi miradi mbalimbali ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya 5, lakini pia ambayo itafanyika mwaka huu 2020. Kwa upande wa michezo kubwa kabisa kwenye ukurasa huu ni Simba yaisubiri Yanga kibabe, iko kwenye ukurasa huu huu wa nyuma. Lakini pia tutashinda atamba Mkwasa ni nyingine hiyo ya michezo. Polisi yaonya mashabiki mechi ya watani. Na ya burudani ambayo imetoka kwenye ukurasa huu ni Mimi Mars atoa shukrani kwa wadau wake, iko kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili la HabariLeo. Ukurasa wa mbele ni hivi unavyoonekana, lakini ukurasa wa nyuma wa michezo pia ni hivi unavyoonekana. Kupata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi Daily News Digital tumejipanga mwaka huu 2020 kuletea habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa ubora kabisa. Cha kufanya ni wewe kusubscribe kama bado haujafanya hivyo kwenye channel yetu hiyo, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuanza mwaka pamoja nami kwa uchambuzi huu wa magazeti. Nikutakie siku njema, sikukuu njema na mwaka mwema 2020.